Haki na yeye aongezee machungu. Sasa ndiyo maana anasema ya kwamba nalisema nitalitunza njia, nitalijitunza njia zangu, ama I said I will take heed to my ways that I sin not with my tongue. I will keep my mouth with a bridle, for the wicked is before me. Sasa unasikia kwamba sasa ameweka njia zake laini kiasi ya kwamba hataki mpaka akosee katika ulimi, ili yale ambayo anapitia iweze kumuondokea. Baba atukuzwe sana. Na mimi naambianga mtu ni vizuri kujirekebisha ama kurekebishwa na mtu kuliko kurekebishwa na baba wetu. Mtu akikuja akwambia kwamba rekebisha, hata kama wewe ni wale watu wa kiburi, hutaki kumwonyesha ya kwamba umerekebisha, wewe enda urekebishe. Kujirudi ni vizuri, na maandiko inasema hivyo, yule ambaye anakiri dhambi zake mbele za watu, maandiko inasema ya kwamba atasamehe. Hiyo ndiyo sasa kujirudi wewe mwenyewe, usigojee mpaka wakati ambapo utakamatwa ndio utatuandikia kitabu tamu kama hii ya kwamba tukuje sasa, unatupea tu story tu story, kama mzee mwingine ambaye aliita wamama wengine akawapiga pole nyingi sana kwa sababu ya yale aliweza kufanya, na kama angekuwa mwerevu zaidi angekuwa amejirudi kitabu kuliko kugojea mpaka watu wakuje ndio kakitabu iandikwe. Si unasikia sasa hiyo kakitabu, si mimi nimeisoma. Bwana atukuzwe. Nyina wa pastor korwo nĩ atarĩ na microphone nĩ angĩatũhe ndeto icio handũ mararĩte hetagwo ha women Lang'ata. Sasa sitaki kutaja huo mzee, lakini mnamjua. Kujirudi ni mzuri, na mpea example hiyo ndio uelewe vile ambavyo nataka kusema, kuliko kungojea mpaka wakati ambacho utakamatwa ndio uanze sasa kupigia watu simu ukiuliza kama kuna mtu mwingine mnafikiria kama nimewahi kosea akuje. Na mstari wa pili unasema, nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Si unamsikia Daudi ya kwamba I was dumb with silence. I held my peace even from good and my soul was stirred. Ya kwamba yake iliwekwa ikawekwa moto mpaka sasa ikawa hawezi akaongea, akakaa ni mtu ni kama kwamba hajawahi ongea. Na ukiteremka pale chini ndio utaona ni nani alikuwa amemkamata, kwa sababu kule juu unaweza fikiria ni mambo ingine inaendelea, lakini mstari wa 10 anasema uniondolee pigo lako, kwa uadui wa mkono wako nimeangamia. Si unasikia vile Daudi anasema mstari wa 10 ya kwamba remove thy stroke, stroke ni mahũra, away from me, I am consumed by the blow of thine hand. Ona arauga nĩ ngundi arahũrwo. Wacha nitafute kizungu ingine usikie vizuri. Hiyo bro wahota gwĩciria ũguo ndĩroiga nĩ kũhuhwo. Hatirĩ kũhuhwo. Verse 10, kwa New Living Translation inasema ya kwamba but please stop striking me. Si unasikia? Alafu inasema do not let no, no. I am exhausted by the blows from your hand. Daudi aiguaga tarĩ ngundi arahũrwo ciumĩte kwĩ mwene hinya ngundi. Na wewe unajua si mlifuatilia hii maneno ya Majembe na nani mwingine na alikuwa anaitwa Bafu. Alikuwa anaitwa oh, yuyu ũngĩ oh, ũcio ũngĩ nake oh. Sasa si mliona hizo ngumi vile zilikuwa zinatembea? Sasa imagine sasa ngumi ya mkono huoni, na ndio hii anasema ya kwamba sasa anaona ya kwamba yeye wameanza kuona ancestors.
Soma hapa ndivyo inasema ya kwamba hear my prayer, O Lord, listen to my cries for help. Do not ignore my tears, for I am your guest, a traveler passing through, as my ancestors were before me. Si unaona? Ameanza kuona ancestors. Kwa sababu anajua ancestors sasa wako 6 feet under, na yeye ile anapitia anaona ndi hapo anaelekea. Bwana aturehemu sana. Na lakini kuna kitu cha muhimu alisema hapa. Lord, remind me how brief my time on earth will be. Remind me, hiyo ni verse 4. Remind me that my days are numbered, how fleeting my life is. Hii fleeting ni movement ya kwamba how speed my life is passing away. Anasema ya kwamba Bwana, niwezeshe kuzihesabu siku za yes, in another word ndivyo hivyo anasema. Na hakuna mtu ambaye anajua siku zake za kuondoka hapa, yaani kuondoka katika mwili, hakuna mtu ambaye anajua. Lakini mimi kile ambacho huwa kinanishangaza sana ni vile watu huwa wanaishi hapa duniani, ya kwamba mtu akiona ya kwamba mimi niko 25 anaona ni kana kwamba ako na miaka ingine kama 70, so anaweza akafanya kile chochote ambacho anaweza akataka, lakini hakuna mahali amesoma akaona ya kwamba I will be 95 years old when exiting this world. Where? Wacha nikuambie hii maneno haitakagi mchezo, kwa sababu si unaonaga watu wanakula ngwasĩ wanazimia kulia kulia ngwasĩ, the next moment unasikia huyo mtu sasa hayuko. Mwingine anafikiria kugojeka sana ndio ataondoka duniani, alafu mtu unaona amesimama ako sawa. Sasa usifikirie ile barabara ya wengine ndio utapitia, kwamba mimi wakati nitagojeka sasa nione niko pale Kenyatta, ndio nitapeana maisha yangu kwa Bwana, ndio nitaita watu nitubu na nijiweke sasa vizuri, ndio tarumbeta ikilia niweze kuisikia. Hiyo ni kujidanganya kwako, kwa sababu huyu malaika akitumwa mahali huko, hapo ndipo utaondokea. Kama ni kwa gari, unajua nijua andũ makĩigĩrĩra gĩkuũ makauga aroragirwo nĩ accident. Accident ndĩngĩkũraga. Sijui kama unajua hivyo, accident maji haiwezi ikakumaliza. Kuna historia tulikuwa tunasoma juzi juzi ya mtu ambaye alianguka, sijui ilikuwa 1967 ama 9, kitu kama hiyo, hizo enzi za kale. Aliweza kuanguka katika shimo ya sewage. Alipoanguka na aliangukia na huku, I think ni Kabete. Huko chini kuna kuwaga na ilikuwa inaendaga na speed sana. Sasa mahali ambapo alionekana, kwa sababu ni Nairobi, hawa watu ambao walimchukua, kwa sababu meya wa siku hiyo alisema ya kwamba sewer system zote zifungwe, atafutwe. Wakati alipatikana akiwa Nairobi, akiwa ametolewa na huko, historia inasema ya kwamba ni kichwa tu iliruka, kwa sababu alipotolewa pale akawa sasa ni wazimu, lakini alikuwa lakini alikuwa amechomeka, alikuwa nini, lakini hakuangamia na akaishi maisha mengine, lakini akaishi kama hayuko sawa. Hivyo nasema ya kwamba si maji, si ugonjwa, ni siku ambazo zinafikanga inakuwa sasa wewe lazima uondoke. Na kama maneno ambayo tulikuwa tunafunzwa hapa asubuhi, kuna mambo ambayo unaweza ukafanya pumzi ambayo inarudiaga Bwana isikia kwamba haiwezi ikakaa kwa huo mwili tena. Gwĩ tũmaũndũ ũngĩka muoyo ugue ndũngĩikara mwĩrĩ-inĩ ũcio rĩngĩ ona matukũ matarĩ makinyu ithe witũ oe mĩhũmũ ya Bwana aturehemu sana. Kwa hivyo mimi nikiona mtu ambaye ako na 60 na bado anaendelea kusengenya, mũndũ na miaka 60 andũ ahoe ta Daudi ateithie gũtara no cucucucu ndwateithie nĩ ithe witũ gũtara matukũ make.
Arona arĩ ona mĩaka rĩu nĩ mahinda ma kwaria cia arĩa angĩ na kufanya yale ambayo anataka, na wengine ni kubembelezwa hapa na pale, warudi kanisani, waweke njia zao vizuri, wabatizwe. Yani tũragũthaithĩra muoyo wa tene na tene. Mũndũ ũkona nĩ aruta gĩthomo mĩeri ta ĩna ati tũthiĩ kũmwetha. Please brother, coka coka, tũragũthaitha tigana na ndada ĩyo, tigana na ndugu ĩyo, onokorwo nĩ mwaĩte na nĩ muoyo, tũragũthaithĩra muoyo wa tene na tene. Maajabu. Kwanza naachana na ya kwangu na kuja kukutafuta sababu ya uzima wa milele. Wacha nikwambie, ile barabara ambayo umekamata sio mzuri. Rescue me from my rebellion, do not let the fools mock me. Hiyo ni mstari wa 8. Anaomba ya kwamba niokoe na nini? Rebellion sema ni nini? Wambui mwalimu, ukiinama sasa zile lesson tutasoma na nani? Rebellion umesema? Niokoe na ukaidi. Kwa hivyo alikuwa anajua waziwazi ni nini amefanya. Bwana atukuzwe. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema ya kwamba mimi sijui tunaulizana nini, mimi sijui ni kwa nini Bwana ananirudi. Unajua ni sisi unadanganya, na kwa sababu mambo ikikujia hivi, kuna test na kuna kurudiwa. Ya kizungu nitasema namna gani? Testings na kurudiwa si kitu moja. Mapigo ni kwa sababu kuna dhambi mahali, lakini testings ni kama zile za Ayubu. Ona tũngĩũka tũthiĩ tũgĩkũmĩrĩria na ibuku rĩa Ayubu, na wewe nĩ kũhũrwo ũrahũrwo. We nĩ harĩa heragwo tũtigagĩũke tuinĩke tũtarĩtie. Hiyo ni PR. Tumekuja tu hapo kuonyesha tuko pamoja, lakini ni vizuri ujiangalie sana, usikuwe ni mapigo unapigwa ama ni majaribu. Majaribu hauna kosa, na hiyo maandiko inasema ya kwamba utapata upenyo, na Bwana hawezi akupea majaribu ambayo huwezi ukajisti ama hiyo hawezi akakupea majaribu ambayo si ya kiwango yako. Lakini mapigo ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho hakipelekani na nini na maneno ya Bwana. Wacha nisikae hapo sana, lakini tusikie katika Yakobo 4:14. Na mhubiri wa asubuhi kuna kitu hukusema, na pengine nitaisema kabla nimalize, ama niseme saa hii. Kuna hiyo hali ya kucheza cheza na wadada ama wanaume, kwa sababu hiyo lesoni ndio alikuwa nayo, kwamba mtu akae kwake, mtu akindĩriago. Na kama wewe ni kijana ugojee mpaka wakati wako. Kama wewe ni msichana ugojee mpaka wakati wako. Hii maneno maandiko inasemanga ya kwamba ukitembea katika hiyo line, hiyo barabara ya mchezo hiyo, eti baba wetu anahakikisha ya kwamba unakosa vitu zote, unabaki tu na mkate wa kukula. Nĩ mũĩ ũhoro ũcio? Yeah? Atĩ ũgatigwo no mũgate wa kũrĩa, ũcio noguo ithe witũ agagũtigĩria rĩrĩa wambia gũthaka na raini ĩrĩkũ? Raini ĩyo. Kabla tumalize nitatafuta hilo andiko kama Baba Thanga hapo wanitafutie. Lakini tusomee katika Yakobo 4. Kariuke.
Yakobo 4:14 inasema, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana nyinyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Mtakariri baada yangu. Yakobo 4:14. Walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Tuzidi kujifunza.
Asante. Tumeulizwa nini? Hmm? Najua hiyo ni kama maswali na majibizano. Tumesikia namna gani? Waigua mũtũrĩre waku nĩ kĩ? Yeah? Mũtũrĩre waku nĩ ta nĩ mũĩ kĩbii no kĩonekaga Limuru na Kimende. Na mumewahi iona? Mmewahi ona hiyo kitu? Inakaanga siku ngapi? Si ni masaa hapo inapita. Na hata kama utaishi miaka 100, bado katika ulimwengu huu ni muda mchache sana, kwa sababu hujaishi kama Methusela na hujakaa kama wale wengine. Hiyo miaka inafaa ihesabike katika kila kitu ambacho unafanya, ikuwe ni kitu ambacho unaweza ikakuwa accounted for. Na hamjui yatakuwako kesho. Nani anajua habari ya kesho hapa? No we rũciũ ũrĩa ũgaikorwo kũhana. Hakuna. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Na Bwana aturehemu sana. Bwana atusaidie. Ndio yale mambo ambayo unafanya kila siku ukumbuke, no one knows about tomorrow. Hakuna mtu ambaye anajua ke? Na kuna siku ambayo tulipeleka wana youth pale Kenyatta, na tulikuwa na kikundi fulani tukapeleka wana youth wa Shauri Moyo nini hapo. Tulikuwa tumepatana Uhuru Park. Sisi hatukuwa tunajua mahali kwingine pa kupumzika. Tiga ya thikũ ici nĩ makĩũĩ Mombasa na kũrĩa kũngĩ. Sisi kwetu ni Uhuru Park. Wakati tumetulia hapo, mtu akatokea na mawazo akasema ya kwamba si twende Kenyatta tukaone wagonjwa na kupeleka maombi. Na tukaondoka, tulikuwa wengi, tulikuwa kitu 40 something. Na Uhuru Park tulikuwa tunaenda kutiana nguvu. Unajua mtu anaweza fikiria ni mambo mengine. Tulikuwa tunapumzika hapo, tunasonga, tunaimba nyimbo, tunaambiana mimi sijapata kazi, wewe kuja ukaekae kwangu nini hivyo. Unapata vijana kama saba wako kwa nyumba moja, hivi hivi hivyo hivyo. Sasa tulipofika tukasema kwa geti ya kwamba hatuna mtu specific tumekuja kuona, sisi tumekuja sababu ya wagonjwa wote. Wakati tukaambiwa kujeni basi tu, wale wanahitaji maombi ni wale wagonjwa mahututi. Tukapelekwa kwa wodi ambayo wagonjwa ni wagonjwa sana zaidi. Tulipoingia kwa wodi hatukuwa tunafikiria kuna watu, sababu sisi tuliona tu vitanda. Kumbe kuna watu wamejifunika mahali pale, hawana mpaka nguo na wamejifunika kabisa. Na kuna ndugu mmoja aliona kuna watu, sasa ndio akasalimiana, akasema hamjambo. Tukasikia sauti hatujambo, sababu waliongea na nguvu sana. Mimi nyuma yangu nilisikia mwanguko ambayo sijawahi sikia siku ingine, kwa sababu watu ambao tulikuwa na wao wote walikuwa chini kufaint. Sasa tulianza tena first aid, kwa sababu watu karibu 30 kitu wote wako chini. Wale walibaki wamesimama ni watu kama saba hapo, na wanatetemeka miguu nikiwa mmoja. Sisi wote tunatetemeka. Wakati tulitoka hiyo maeneo, najua katika kikundi hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akawa na kitu tunaita kwa Kikuyu nguthi. Nguthi cia mũtũrĩre ũyũ twacitigia handũ harĩkũ? Mũndũ weyonaga tekuo mũno unaziacha hapo, sababu hapo ndio unajua ya kwamba mwili huu, hivyo tunaambiwa ya kwamba ni ta kĩbii, hivyo ndivyo ili andũ a gũkinyũkĩrwo na tũbagi tũcumbi macumĩtie haha mainũkire manyitĩte wega ta atumia ũguo, tondũ nguthi nĩ acitigana. Yes, hiyo kitu unaiacha hapo, hiyo unajiona wewe uko sawa sana, Unasahau. Na ningewauliza pia nyinyi mpelekwe huko, chairman awapeleke huko ama mahali kwingine, ndio hiyo mentality ambayo uko nayo unaona ni kama wewe uko na mwili special ikuondokee, uone tu ni uwezo wa baba wetu umekufanya usimame jinsi umesimama siku ya leo. Yes, ndio ukicheza cheza na mwili ukumbuke hiyo ni hekalu na ni mzuri na ni takatifu na imewekwa hivyo na Bwana imfanyie kazi. Bwana atukuzwe. Na walituuliza maswali mengi sana, walituuliza kama kuna jehanamu, kama kuna nini, hiyo maneno ya moto kama ni ukweli. Walikuwa wanauliza maswali kama hiyo kwa sababu wao hawana issue na kununua maploti. Sasa wao wanaona wako pembeni. Sasa wanataka kujua hii maneno tunaambiwa kama ni ya kweli na kama kuna kitu kingine imebakia ili aweze kufika mbinguni. No niguo matũragia kwĩna kamũkanye mũno kandigĩtie kangigiria nginya. Hatukuwa na muda mrefu, lakini tuliongea mengi, na mimi siwezi nikataka mtu yeyote ambaye afike kama nafikiria Daudi alikuwa amefika hapo. Na swali, Daudi aliwahi kueleza ukweli upi wa milele? First Samuel 20 verse 3. Tusikie Daudi aliwahi kueleza ukweli upi wa milele.
Inasema Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Asante. Umesikia amesema namna gani? Na tumesikia what eternal truth did David once express. Expression moja ambayo ni eternal. Anasema ya kwamba David, tunasikia hapo kwamba aliweza ku acknowledge ya kwamba the life is uncertain. Life is very uncertain. Na alafu tunaona a death can come at any time, kwa sababu anasema ya kwamba ni hatua moja tu, ni hatua moja. Bwana atusaidie sana. Hiyo hatua unasikia ni kama hii hapa ya stairs, toka hapa na hapa, na inakuwa ni jambo lingine. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na dhambi ambazo unasema ya kwamba bado niko na muda nitatubu, ukumbuke hiyo ya kwamba your life is so uncertain, ya kwamba ni step tu, ikinya rĩu rĩngĩ ũkorwo ni story ingĩ. How did Job voice the same thought? Hiyo wazo ama hiyo ambayo tumepewa hapo na Daudi, tusikie, je, naye Ayubu alitoaje wazo sawa na hiyo? Ayubu 3 mstari wa 8.
Nasema na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Job 3 verse 8. Hebu soma na Kizungu. Job 3 verse 8. Ama usome hebu fungua Ayubu 14 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hiyo itatusomea hiyo.
Ayubu 14
Mstari wa kwanza na wa pili.
nasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Asante, hiyo ndio nilikuwa natafuta. Actually hiyo ndio jibu ya kwamba wazo ni hilo hilo ya kwamba mwanadamu anakimbia kama nini? Nitwathikĩrĩria Ayubu 14 cokera.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi,
We, hebu sikiza, unajua hii maneno tunasomaga wakati tuko katika maombolezo. Hebu sikia.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Yes.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Asante. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Na sijui kama wewe ni mwanadamu ama wewe ni nini. Tũrarĩrĩria andũ. Kuna mtu anasema yeye, mimi si mwanadamu, mimi ni msichana. Eh? Andũ memenyitĩre tofauti. Wewe ni mwanadamu? We andũ arĩa me haha tũrĩ nĩ human being. Unaambiwa ya kwamba ati anyone who is born of a woman, ya Kizungu ndivyo inasema ya kwamba his days are numbered na they are few na full of trouble. Kwa hivyo mwenye anatafuta starehe ako katika dunia yake, na tunasikia kwamba yeye huchanua kama vile ua, alafu anakatwa, kimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Na kwa hivyo uelewe hivyo, na Bwana atusaidie sana, ili hii maneno iingie katika akili zetu. Wakati unasikia kwamba mwili umeinuka, kwa sababu mwili nao ukiuachilia, mwili hakuna mahali uweze, mwili unaweza kuitisha vitu ushangae kama wewe ni mtu ambaye ameokoka. Ukinyamazia mwili sana, mwili no ũgwĩtie njohi ya mwili. No ũguo. Amaina nĩ amaka. Ukiachilia mwili hakuna kitu huwezi ukakuitisha. Tucemanagie nawe mũrĩu na gũkũ bara tũronanie ũũ ndugu nĩkĩ kĩahĩtana. Lakini ni mwili umeachilia. Mwili unaweza ukaikuitisha mke namba 2 ama mume mwingine. Mwili unaweza ukasema sasa nataka hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo uchunge sana, uchunge sana. Na katika swali lingine Yakobo alisema nini kuhusu ufupi wa maisha? Tulio hau katika Yakobo 4:14, 15. Tusikie alisema nini na yeye Yakobo, kirejelea tu hayo.
Inasema, walakini hamjui yatakayokuwako kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi.
Asante, asante. Na hivi ndivyo tunaambiwa ya kwamba hatujui atakayotokea, na ni vizuri kusema ya kwamba nitafanya hivi na hivi Bwana akipe. Yes. Bwana akipenda, siku ya kesho tutakutana. Bwana akipenda, haya na haya tutaendelea na mjengo. Bwana akipenda, hivi na hivi. Wacha kujipangia maisha ni kama uko na unajua urefu wa maisha yako. Bwana aturehemu sana, kwa sababu especially ukikamata hiyo njia ndio inafanya ufanye dhambi, kwa sababu unaona bado uko na muda. Bado unaona meza nitakula next year, huu mwaka wacha nijifiche kwa watu hivi hivi, nionekane kama nilikuwa busy siku make, ili hali ni dhambi zilifanya usikuje kuungana na wale wengine, kwa sababu nasikia vitisho ambazo zinasomwa pale ya kwamba watu ni wengi ambao wamelala. Yeah? Unasema Bwana atusaidie. Na Yesu alitoa ombi gani kwa watu wa siku zake? Haya, sasa tumetoka kwa wengine, tusikie naye Yesu alisema nini. Na katika Yohana 6:27 alafu utaruka 50 na 51.
27 inasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Elohim.
50, 51.
50 Inasema, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Asante. Kwa hivyo Yesu alisema tufanye nini? Alisema ya kwamba tutafute uzima wa milele. Shughuli za mwili huu kwanza uziweke kando, utafute uzima wa nini? Wa milele. Bwana atukuzwe. Lakini wale ambao wanaonaga kama ni mchezo ya kwamba yale maneno inasemwa hapa kuna uzima wa milele na kuna hukumu ya milele, kuna watu wanaonaga kama tu ni story, lakini hii ni maneno ambayo iko kabisa, kama vile hiyo kidole yako uko nayo. It is so real ya kwamba kuna uzima wa milele, kama vile unaweza ukaangalia kidole yako useme hii ni kidole. Na hivyo hukumu ya milele it is so so real. Na kuna pastor wa rafiki yangu alinipea tu story no nĩ tũrĩa twa theology mũtigaĩtue no twathaka. Kaniambia kule tunasomanga tunasikia kwamba mtu wakati wa kuchomeka ataanza kuchomeka na mahali ambapo palifanya dhambi. Na nĩndathekire mũno ndonire nĩ kega kaũndũ kau we nĩndagakuire nĩkĩo ndĩrakaririkana. Akaniambia hapo ni mzazi anashangaa huyu dada wangu kwani anachomeka wapi? Na unajua sasa yeye anasema ya kwamba wao wakiwa katika pale pa furaha watakuwa wanaona wale wanachome. Sasa ati watu wanashangaa haya ule karahia, kwa sababu ati pale palikuwa panafanya dhambi ndipo pataanzia kushika mo. Angĩona nĩ kega gakũmakia acirika na kũu Sunday tondũ rĩu rĩ nĩguo maikare wega. Lakini hata kama si hivyo, moto ni wa ukweli. Nĩkĩo ndauga mũtigakoe na ũritũ tondũ nĩ ka mathiology, lakini moto ni wa ukweli na uzima wa milele ni wa ukweli. That is the key point, ya kwamba ukae ukijua moto uko. Kana hihi nĩ gwakinyire handũ gũgĩkorwo gũtirĩ mathaka rĩu no wega ũgakĩongerera andũ mahota kuona tarĩ tũ story tũheanaga. Nisiseme tu isemekane ni kichwa tu anajua kuna mambo hayo. Unajua nakwambia hivyo Baba Thaka kwa sababu hawa wanayouth ambao tuko na wao nilisikia ni majenzi, na nilisikia siku zingine wakisema kwa mitandao ya kwamba curse ni outdated. Hiyo sasa ati kĩrumi uma maũndũ ma tene mahĩtũki, na hiyo ni kitu ati millennial, unajua millennial sisi ati tumekuwa brainwashed kiasi ya kwamba tunaamini kila kitu. Ati twabuirwo akili andũ aya. Ati hizo ni vitu ambazo zimepitwa na wakati. We no kona marauga ona maũndũ macio nĩ mahĩtũke na mwaki wa thaka. Mwaki no korwo nĩ mahĩtũkire ta mere uzima wa milele.
Shalom.
Shalom.
Kwanza kabla niingie pale, wacha niongee kidogo kuhusu hiyo swali. Nimesikia wakati tumesomewa Biblia kuna chakula mara mbili. Kuna chakula cha kuharibika na kuna chakula cha kudumu milele.
Milele.
Sasa siku moja watu wakaenda kumtafuta Yeshua sababu ya kile chakula cha kuharibika, na ndiposa akawakanya na akawaambia waweke bidii kutafuta kile cha kudumu milele.
Milele.
Sasa katika lesoni yetu tunaongea kuhusu what is our life. Maisha tunayoishi ni nini? Kwanza tumesikia ni maisha mafupi na ni maisha ya shida, ni maisha ni kama kifuri, ni kama mvuke. Kwa hivyo ni short life. Na kile kinatufanya tuishi katika hayo maisha ya short life ni hiyo hali ya kuwa Tunatafuta tu chakula, chakula kiharibikao. Kwa hivyo ni mtu hafikirii maisha ya baadaye, hafikirii hali yake na Masihi. Yeye anafikiria kula, kulala, kuamuka, kula, kulala. Sasa kilichoko, aha, ndipo siku moja Yeshua akawa anawahubiria watu akiwaambia kwamba wawe wakitamani sana kile chakula cha kudumu milele, na akasema huo mkate wa kudumu milele ni yeye, au Yeshua ndiye mkate wa kudumu milele.
Milele.
Sasa tukiangalia kile kilimfanya Adamu, kile kilileta kifo duniani ni nini? Ni hiyo tu hali ya chakula, kile hakiwezi kikadumu milele. Ndiposa kilimfanya mwanadamu wa kwanza awe na tamaa ya kile, na sio kusema hakuwa na chakula juu alikuwa amekubalika kula yale matunda mengine yalikuwa kwa ile shamba. Naye Yeshua akaja ili awe chakula kile kitatumika na wale wataishi milele. Nataka kusema nini? Kifo kiko na jehanamu iko, kumaanisha ya kwamba vile Biblia imetuambia kwamba kuna moto, na huo moto hata ikiwa Biblia inasema ni moto wa milele, kuna kitu unatakiwa ujue ya kwamba ukiweka kuni kwa moto, kuni huisha, lakini moto waweza ukaendelea kuchoma, yaani waweza ukaendelea kuwaka, lakini kile kilikuwa kinachomwa kimei.
Wa maisha.
Lakini sisi wanadamu tunajidanganya katika nafsi zetu au katika fikira zetu ya kwamba ati moto hauko na mtu na Elohim haezi akaumba mtu na amchome. Elohim sio matarajio ya Elohim kuchoma mtu, lakini matarajio ya Elohim kulingana na vile Biblia inatufundisha kuangamiza dhambi kwa njia ya moto, kwa njia ya moto.
Ya moto.
Kwa hivyo kwa ufupi, brother, nitasema hivi. Laana iko. Na hata ikiwa sio laana ya mwanadamu kwa mwanadamu, laana ya Elohim hii.
Iko.
Na ndiposa ile moto ya milele, ile moto itakuwa ikiwachoma wanadamu, hiyo moto hutokana na laana. Wale wamelaaniwa na sio wa uzima wa milele, hawakuwa wakitafakari kuhusu ile chakula ya kudumu milele, ndio watapata yale mapigo au ile jambo kwa njia hiyo ya moto.
Ya moto.
Kwa hivyo moto huko, usimutu asikwambie moto hauko, lakini haukuwekwa pale kwa sababu ya wale watakatifu, iliwekwa kwa wale wenye dhambi, wenye dhambi. Asante.
Thank you. Katika Mathayo 6:19-20. Tusikie, where should we lay up our treasure? Ama tunapaswa kuweka hazina yetu wapi? Mathayo 6:19-20.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvuja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibikia kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavuji wala hawaibi.
Asante. Pea Baba Muhia atuambie hiyo hazina tunaweka namna gani? Na katika swali la sita, la tano.
Hamjamboni katika Masihi.
Hatujambo.
Hii hazina tutajiwekea mbinguni kwa sababu ndipo tumeambiwa tutazame, yani ama mtazamo wetu uwe ni wa kibinguni, vile tunasomaga katika kitabu cha Wakolosai, kwa sababu mali ya hapa duniani ni ya kuisha. Tumeambiwa ya kwamba fedha na nini na nini huwa zinaliwa na dudu na nini na zinaisha, lakini utajiri wa milele ambao ni wa kiroho huo hauwezi haribika hata kidogo. Masihi alifananisha mfano akasema ya kwamba tusiogope mtu ambaye anaweza ua huu mwili, lakini tuogope Ambaye anaweza ua huu mwili na ufuate mpaka jehanamu, akuweke mpaka jehanamu. Kwa hivyo huu utajiri ambao tunayoweka mbinguni ni ya kwamba hakuna mwizi yoyote, hakuna kuharibika, hakuna kuoza ambao unaoweza kuoza. Nikirudi katika jambo lingine ambalo Baba Dhana alikuwa analiongea, vile Masihi alijibu katika Yohana 6 sura ya 27, 49, 50 na 51 ya kwamba Masihi aliwatahadharisha waliokuwa wanamsikiliza ya kwamba wasitegemee ama wasikifuatilie sana chakula ambacho ni cha kimwili na huisha, ili wamtazamie yeye ambaye ni chakula ambacho kinadumu milele na milele. Kifo kilikuja hapa duniani kwa ajili ya chakula na kifo kitamalizwa kwa ajili ya chakula, na kwa hivyo aulaye mwili wa Masihi, hivyo tunaona ya kwamba atadumu milele na milele, tukilinganisha na lesoni hii ya leo ambayo inatuambia kwamba maisha yetu ni nini? Ya kwamba ni hatua tu moja ambayo imetutenganisha na mauti. Kwa hivyo mtu asiende akiona ya kwamba ako na mali ama ako na mambo mengine ambayo ni ya hapa duniani na ilhali hana ule utajiri wa kibinguni. Hivyo ndivyo navyoweza kuelezea kidogo. Asante.
Thank you. Na ni vizuri tujiwekee hazina wapi? Mbinguni. Na haiwekwe na mtu ambaye hajaweka utakatifu. Na Ephesians 5:14 to 17, what message is still fitting for today? Tusikie huu ujumbe ambao ni ujumbe upi ambao bado unafaa kwa leo. Ujumbe ambao unafaa kwa leo. Somee.
Inasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Masihi atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Asante. Tunaambiwa kwamba tuweze kuamka, si ndio? Na tuweze kuokoboa wakati, kwa sababu siku ambazo tunaishi ni siku ambazo ni za hatari. Bwana atukuzwe. Kama ulikuwa unajikinga hapo mbeleni, unafaa ujikinge zaidi. Wale ambao wanaendaga gym wanasemaga ya kwamba you start hard, alafu unaenda harder. Hivyo hata wewe inafaa hivyo, usilegeze kamba, kwa sababu yule ambaye anakuinda hapumziki, na yeye ni roho, hana nyama na mwili achoke. Kwa hivyo kila siku unajiangalia, kila siku, na ujue dhambi za kitambo zinaweza zikarudi, hata kama uliokoka. Unajua hakuna mtu hananga past. We kana mundu abatithagio niki itione atiga maundu ma tene wihia, hiyo ni past. Na lazima tuone mtu wa kale na mpya. Lazima kuwe na mtu ambaye ni transformed, ya kwamba huyu mtu aliacha haya, lakini hayo ambayo uliacha, kama uliokoka ulikuwa mtu wa kukunywa pombe, usifikirie haiwezi karudi, inaweza ukarudia ile style ambayo ulikuwa unaishi hapo mbeleni. Kwa hivyo kila siku mtu anajiangalia, anajiangalia kwa ajili ya mahũrithanagia andũ.
Ukiangalia.
Kama wewe ulikuwa unapiganisha watu, hiyo kitu inaweza ikarudi haraka sana. O tukiruga gũkũ nĩ ũndũ wa metha irio citũ, kwa sababu vita imetokea kwa sababu yako wewe. Na kwa hivyo mtu anajikinga every day now and then, because our life is short and uncertain, what should we be doing? Katika John 4:35 to 36, kwa sababu tunasikia maisha yetu si marefu, tunapaswa kufanya nini? Soma.
Nasema, hamsemi ninyi, bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja.
Thank you. Tumeambiwa namna gani? Ndio hapa ndio naambiaga watu wananichekelea kwa sababu nawaambia watu wakiwa busy. Waganu ũkorwo wĩ mũingĩ. Andũ me busy gũtirĩ waga. Hii ndivyo tunaambiwa ya kwamba tukue busy katika kazi ya Bwana, tufanyie Bwana kazi. Wacha kukaa idle. Hiyo masaa ambayo uko idle, na mzungu alisema nini? An idle mind. Yeah? Idle mind ni kambi ya ũrĩa mũũru, si ndio? Kwa hivyo watu wakuwa busy, na mimi sisemi busy na hiyo mambo ni mazuri hayo mengine, lakini maandiko hapo awali imesema ya kwamba tukijiwekea huko, tujiwekee kule ambapo hakufiki hiyo, na yeye anashughulika na hayo yetu. Lakini tukiwa busy katika kazi ya Bwana, yaani huo wakati unaona mzuri wa kuingia TikTok na kule kwingine usome tu verses 2 ama chapter 1 ya Biblia, you will never remain the same. Uchukue chapter 2 moja usome Zaburi 20 umalize, hata kama huelewi soma, usome tu hivyo, utaona mahali utakuwa. Lakini hii simu vile ililetwa ya kunasa watu polepole polepole polepole. Kuna mahali inaelekeza watu ukae, ukifika mahali ukuwe dependent na hizo vitu, eti ndio ufurahi, ndio ucheke, ndio stress ziishe, wirorere mathekania na mambo male mengine. Lakini tunaambiwa kwamba we should be actively working in God's harvest, ya kwamba sisi kati yetu ni kutafuta watu waweze kujiunga na ufalme wa Bwana. What must we always consider? Katika John 9:4. What must we always consider? Githĩ tũbatiĩ ũguo ĩni? Ti 39. Ni nini tunapaswa kufikiria kila wakati? Soma za Yohana 9 mstari wa 4.
Nasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Thank you. Ĩ ũtukũ nĩ rĩ? Ha? Ũtukũ nĩ hwaĩ? Ahodi. Yes. Ũtukũ nĩ rĩ?
Okay. The normal conditions. Mwanadamu huwa hawezi fanya kazi kwa giza. Hawezi kufanya kazi kwa giza, na ndiposa wakaweza kuinvent vitu kama stima. Na hapo mwanzo hakukuwa na kitu kama stima. Kwa hivyo wakati anapeana mfano huu, akisema ya kwamba tuweze kufanya kazi maadamu kuko na mwangaza kabla giza haijaingia, ni ya kwamba kuna wakati ambapo kazi haitafanyika maana muda utakuwa umeisha. Kwa hivyo kwa wakati huu tuko wakati wa mwangaza ambapo unaweza eneza neno la Bwana liweze kufikia mwenzako. Kwa hivyo fanya kazi maadamu kuna nini? Kuna mwangaza kabla giza haijafanya nini? Haijafika. Kwa hivyo wakati huu ndio wa mwangaza.
Thank you very much. Si maandiko inasema kwamba kuna wakati mlango utafungwa, na wakati huo hata ukitaka kuokoka na uite mchungaji akubatize, huo mlango utakuwa umefungwa. Vile vile ukiaga, useme umepumzika siku ya leo na uwekwe na huku chini 6 feet under. Unaweza ukafanyia Bwana kazi ukiwa huko. Kwa hivyo wakati huu ndio unatakikana ufanyie Bwana kazi, na pia wewe unafaa ujifanyie kazi wakati huu. Bwana atukuzwe. Yes, asante. Na katika swali la 9, how are we cautioned concerning selfish living?
Katika Wakorintho wa kwanza 10:24 na hii ingine ni Wafilipi, Wafilipi 2:4, tusikie vile tunaonywa habari ya kuishi maisha ambayo ni ya ubinafsi.
Inasema, mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake.
Okay. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, yes, bali ya mwenzake. Twende hiyo ingine, Philippians 2:4.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Haya. We mundu wa ubinafsi. Nĩwaigua ũrĩa werwo? Oh. Sasa ubinafsi watu wawache chini, kwa sababu mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Na hapa ndio huwa tunakwaruzana hapa na wale wengine, kwa sababu tukiona mtu haendi vizuri, unakuja unamwambia brother, rekebisha hapa, nake agakwenda mũno. Eh? Simu yako kutoka hiyo siku hatawahi chukua, na anaanza kusema huyu nĩ ahonokire mũno, ĩkamwendaga meke atĩa? Rĩu maũndũ macio nĩ njiguangĩte, tigana ũcio nĩ mũhonoki mũno, ũcio nĩ mũhonoki kwanja youth-inĩ gwĩ tũmĩtugo tũu mũno, achana na huyo aliokoka. Mnatakaga watu wafanye nini kama hamtaki waokoke sana? Lakini unajua hiyo sasa ni kuingilia watu, kwa sababu anajua yeye kuna karaini hataki kakanyangwe, hataki hiyo barabara, hataki hiyo andiko lisomwe, hataki kurekebishwa hapo, na ndio maana unasikiaga misemo kama hiyo. Na lakini maandiko imetuonya kukuwa na ubinafsi. Mimi siwezi nikakuwa mbinafsi na nimekupata umekalia ama nimekupata ukichomoka mahali kuna kaliwagwa vile viti virefu, ingĩkira kamwongea oh, ona ũngĩnjĩra tũmĩcemanio tu no ngũnegena biũ, bado nitapiga makelele kwa sababu mimi si mbinafsi. Nguone kuma kĩrabu ngire. Hapana. Hivyo hivyo unafaa pia wewe uache ubinafsi, upeane neno, urekebishe wale wengine, ujirekebishe wewe mwenyewe. Tena usikuje kunirekebisha na wewe ni mtu amekaa kobokobo. Rĩu maũndũ macio matingĩtwarana, kana no matwarane? Mtu akae vizuri na sisi wote tukae vizuri, na hata haya mambo mengine pia ubinafsi ukome. Bwana atusaidie sana. Na kwa hivyo mimi sipendi mtu ambaye anasema ya kwamba maisha yake inaingiliwa, na ili hali ni maandiko tunajaribu kuangalia kama imekaa vizuri. Hiyo haifai kamwe. Kwa hivyo Bwana atusaidie sana. Amen. Ni wega. Na katika lingine, katika Wakorintho wa pili 8:9 na Warumi 15:3, ni nini kinasemwa kuhusu Mwokozi ambaye ni Masihi? Tusikie ni nini, what is said about our dear Savior. Tusikie kama yeye alikuwa na ubinafsi.
Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yeshua Masihi, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Asante. Haya, tusomee hii ingine, Warumi 15 verse 3.
Kwa maana Masihi naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi.
Si mnasikia? Yeye alikuja kiwango ya chini kabisa, chini hata kiwango chini ya mwanadamu katika hali ya kuishi hapa duniani, ili sisi na sisi tutajirike. Eti siku ya leo wewe uko na utajiri wa kutaja jina la Yeshua.
Na mambo inatendeka. Siku ya leo uko na utajiri wa kukaa uhuru bila kuingiliwa na ulimwengu ule mwingine wa giza. Sijui kama unajua ulimwengu wa giza ulikuwa umeingilia watu kiasi ya kwamba kuna mwanamke alikuwa amejipida ni kama amemeza talimu, na maandiko inasema ya kwamba hiyo ni kukaliwa na pepo. Watu, Masihi aliangalia watu akaona jinsi wameingiliwa na ule ufalme, akawahurumia. Na wewe unakula na unalala vizuri na hujachapwa kofi ambayo imetoka kwa giza. Kana wĩciragia ũhoro kana wĩciragia ũthamaki wa nduma wĩkũ? Nĩ ũkoragwo gũkũ tũrathiĩ na unazingirwa kiasi ya kwamba hata zile mistakes ama tudhambi tudogo unatenda bado unalala na unaamka na hujachapwa na kofi ambayo imetoka kwa giza, hujaiona imetoka wapi, ya ulimwengu wa giza. Hivyo ndivyo upendo wa Baba wetu ulivyo mwingi na utajiri ambao tuko nao siku ya leo ya kuitanishwa na yeye tukazingirwa kiasi hivyo, na hatungeupata ila ni Masihi aliweza kukuja hiyo kiasi ya kwamba hakuwa na ubinafsi, bali kutukomboa sisi. Bwana atukuzwe sana. Na kwa hivyo tusichezee huu wokovu. Please, please, tusichezee huu wokovu kwa sababu ulitoka kwa dhamana kubwa. Na mimi najua hata watu wakitaka kuongea, mimi sitakagi kuona mkono, lakini nikiangalia hivi najuanga mtu ako na kitu amefungia hivi. Kana ingĩra wabanga microphone. Ndangĩaga.
Haya, nitasema kitu. Niseme hivi. Wajua kuna pahali nimesoma na tumesoma na nyinyi na nikastaki hapo. Wacha nirudi nyuma kidogo. Si tumesoma Waefeso 4 mstari wa 14?
Yes.
Inasema hivi: hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Masihi atakuangaza. Nimefikiria nikijiuliza, ati mimi naambiwa ati niamuke, kwani nimelala? Mimi nimeambiwa kwamba nitoke katika wafu, kwani nimekufa? Haya maswali ndio imeniingilia. Na sasa ikiwa utakuwa ukifikiria mambo yako, unafikiria tu maisha yako, utakula nini, utafaa nini, utaoa lini, utaolewa lini, utanunua shamba lini, utajenga lini. Hayo ni maisha na ni ya muda mfupi. Na kila tunaongea hapa ni kuhusu maisha yetu ni nini. Sasa nataka uone ya kwamba ikiwa utakuwa ukifikiria tu kuhusu mwili huu, kuhusu maisha haya ya muda, kwake Elohim unaonekana umesinzia. Kwake Elohim anakuona umekufa. Na ndiposa kunatolewa hiyo ombi ya kwamba amka, ufufuke na Masihi atakuangazia. Kwa hivyo kila ndugu anasema pale, anasema ukweli. Ikiwa wewe unafikiria tu maisha yako, na ndiposa huwezi ukalala usiku moja ukikumbuka ndugu yako kwa maombi, sababu wewe tu unataka watu wengine wakuombee na wajifunge wakikuombea, sababu ya mambo yako imeharibika, lakini huwezi ukafanya the other way, huwezi ukafanya hivyo kwa watu wengine. Sijui kama wewe unaona vile umejipenda. We nĩ wĩyendete mũno, nĩ wendaga andũ arĩa angĩ mehinge magĩkũhoera, no we ndũngĩhinga ũhoere mũndũ. Na ndiposa Biblia inatuona kama tumekufa. Biblia inatuona kama tumesinzia na tunaambiwa tuamke, tuwe tukiyatenda yanayofaa. Sasa nikifunga nataka kusema Yeshua alijifanya maskini au alikuwa maskini kwa ajili yetu. Yeye aliacha utajiri, ni mwana wa Elohim. Yote ya dunia na ya ulimwengu iliumbwa kwa niaba yake na iliumbwa ikiwa yake, na akaachana na yote, akaja hapa duniani kututafuta. Kwa hivyo Nasi itatubidi wewe unaachana na mambo hii na hii na hii na hii sababu ya ndugu yako au sababu ya yule mwingine. Kwa hivyo wacha niseme, kwa hiyo mambo ya kiroho, mambo ya kibinguni, maisha ya milele, ndio tunashauriwa ya kwamba itatubidi nasi tuwe kama Yeshua ili wengine wapatikane kwa ajili ya uzima wa milele. Asante.
Thank you. Whose example must we follow? Hivyo ndivyo swali inauliza, na ni katika Luka 12:18 hadi 21.
18 inasema, akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. 21.
Yeah.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Elohim.
Haya, si tunasikia yule mtu ambaye tajiri, sijui kama tutamuita kwa Kizungu the rich fool, the rich fool, eh? Hiyo jina nilikuwa naona likiwa mzito sana, lakini hivyo ndivyo ilivyo. The rich fool aliweza kustore earthly wealth, halafu akaneglect kitu inaitwa his soul. Na kwa hivyo hivi ndivyo tunaonywa ya kwamba tusiwe kama huyo ambaye aliwekea utajiri wa hapa, maneno maneno na vitu nyingi za fiche, lakini baadaye unapata ya kwamba umeupoteza uhai wako. Bwana aturehemu sana. Unajua vitu za kunasa uhai wako ni mingi hapa duniani, si unajua hivyo? Yes, katika hali ya kutafuta vitu na kujiwekea maploti na maakaunti mengi mengi na insurance kwa sababu ya watoto shule na magonjwa, katika hiyo hali na kutafuta mkate na siagi, katika hiyo harakati zote na ya kunywa, uhai wako unaweza ukapotezea mahali pale. Bwana atusaidie sana, aturehemu sana, kwa sababu usipojua hivyo unaweza ukaona, unaweza ukakimbizana na wale watu kule nje na wao hawana issue. Ona moigaga nĩmendirie soul ciao. Nĩmũiguaga maũndũ ta macio? Kana niĩ njiguaga? Yeah? Si unasikiaga wakisema you have sold our soul. Eh? Kwa hivyo hao hawana kitu cha kupoteza, wao wako tayari kwa moto. Lakini sisi hatuko hivyo, kwa sababu tunajua uhai wetu ni deni. Katika swali lingine tukienda kumalizia, how should every follower of Messiah feel? Kwa Kiswahili, kila mfuasi ambaye ni wa Yeshua Masihi anapaswa kuhisije? Wakorintho wa pili 5 verse number 20.
Inasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Masihi, kana kwamba Elohim anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Masihi mpatanishwe na Elohim.
Thank you. Unafaa kujisikia ukiwa ambassador. Si ndivyo tumesikia hapa? Yes? We are ambassadors of Messiah. Na tukiwa ambassador, ambassador huwa ana represent nchi ambayo ametoka. Kwa hivyo sisi tuna represent Masihi katika huu ulimwengu, katika huu ulimwengu. Bwana atukuzwe sana. Na huwezi ukakuwa ambassador wa nchi mbili. Ni moyo uguo. We ati wewe ni ambassador, mimi ukarugama hapa I'm Ambassador Samuel Nginyo from Kenya and Ukraine. Wewe utaenda kupimwa kwa sababu uko na kasoro. Kwa hivyo huwezi ukawa ambassador wa Masihi na kidogo pale nje bado wewe ni ambassador. Hiyo maneno haiwezi ikapeleka. Na ndio maana nilikuwa nimesema ya kwamba tutasoma Proverbs 6:26.
Hebu tusomee hiyo. Kuna kitu nilikuwa nimesema ya kwamba kuna mtu ataachwa tu na mkate akicheza cheza na maneno ya kule nje. Kwanza vijana, we chunge sana maskati sana, wachana na hiyo maneno. Hebu tusomee hiyo isisahaulike.
Nasema, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate,
Tabotigire hau. Ati anaachwa awe muhitaji wa kipande cha mkate. Kĩu nĩkĩo mũndũ atigagĩrio. Atĩ wĩ wang'ang'ana maũndũ maku mothe, ona mũgate ũcio nĩ kũhona tu ũrĩe ũkome ũkĩre ũtoĩ rũciũ ũrĩa gũgaikara. Hebu malizia.
na kahaba humuinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Wakati unacheza na hiyo laini, ujue ni nafsi yako sasa unapea. Waigua andũ makiuga nĩmendirie soul ciao rĩ, hivi ndivyo inauzangwa. You are trading your soul. Wakati sasa unasikia mambo laini ni hiyo, unatoka kwa neighbor usiku usiku. Ati gũtanakia wega gĩthinacara kĩho rĩu ũrecomokithia kwene rĩ. We, you are trading your soul. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba we are ambassadors, na ndivyo nilikuwa nasema huwezi ukawa ambassador hapa na kidogo pale unakula ya laini ile ingine. Tunahitajika tukue ambassador wa laini moja. Bwana atusaidie. What promise accompanies every worker? Sasa wale ambao ni wafanyi kazi wazuri, tusikie kuna promise, na hapa ni furaha kwa sababu kila mtu huwa na, mimi nafurahiaga hapa ya kwamba kuna ahadi ambayo huambatana na kila mfanyakazi. Zaburi 126:5 and 6.
Inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Yes.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Asante. Kaka nini? Si tumesikia ya kwamba kuna furaha kwa wale ambao wanapanda kwa macho. Mwathani akumio muno. Haleluya. Lakini sasa huwezi furahia na hujapanda, na huwezi furahia na ile ulipanda kitu inaitwa ndogo. Ũngĩhanda mĩtongo we ũkoiga mbu nyingĩ mũno harĩa magetha-inĩ, kwa sababu kile ulipanda uvune hiyo. Si ukuja sisi tu, wakati tunakula pale grapes nzuri za Israeli, wewe nawe unataka kusikia utamu ambao tunasikia. Wewe yako ni ile, na nikuongeze kidogo kachumbari, wewe ni ile moto nilisikia kuna mahali inaanza mahali palifanya dhambi ndipo ina wewe ni yaku ndio. Panda ukijua mavuno itakuja, ama unafikiria kuna kupanda na hakuna kuvuna? Bwana atusaidie sana. Yakobo, wewe panda, hata panda kwa giza, lakini kuvuna utavu. Na hapo ndio nafurahiaga kwa sababu mimi siwezi nikabishana na mtu ambaye najaribu kumwambia hivi anakataa. Tutembee hapa hivi hivi, anakataa. Angojee mavuno, utasikia duru. What will be our final reward? Sikia lesson yagĩrire, tuzo letu la mwisho litakuwa lipi? Katika Danieli 12 mstari wa 3 tusikie tuzo.
Inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Asante. Si umesikia ya kwamba tutafanya nini? Tutang'aa kama nyota. Na unaweza ukasikia kama ni kitu chache hiyo, lakini yule ambaye hajui nyota huwa inang'aa, enda.
Ufanye research, enda ufuate watu wanaitwa metagwo astrology. We mũraiguire andũ mararĩ kwa mweri? Sasa hao watu hata kama walikuwa wameenda na kitu inaitwa Artemia, ile Artemia yarĩ kĩ? Yarĩ Ngai. Rĩu matiĩkĩkaga oro ũguo ĩ. Hii mambo unaona ikifanyika hivi, hakuna kitu ati ina tumeifuata imefuatwa, lakini there is no mistake in the naming of the object, in the timing of the going. Kwa nini wanaenda wakati nyakati hizi za mwaka mpya na za Pasaka? Yani timing, naming, everything. Mahayo mambo yote wanakuwaga na kile wanajua na kile wanafanya, lakini hayo yote tuachane na hiyo. Kwenda walienda na wakarudi na wakafika salama. Lakini mimi nasema ya kwamba ni vizuri mtu kujua ya kwamba hivyo vile uumbaji wa baba wetu umeumbwa ni wa nguvu kiasi ya kwamba mtu hafai kujiona akuwa kitu, anafaa amfanyie baba wetu kazi kwa bidii, kwa sababu ni kutuweka, ametuweka vizuri sana. Sisi wanadamu ametuweka vizuri sana. Akiondoa tu gravity, ĩyo no angĩeheria gravity, gravity alone, isemekane hakuna gravity, ukae kama kuo ukulima uri uthi ugathũkũme wĩ rĩera-inĩ. Si uliona wanaachia microphone inatembea peke yake? Unajua kule mtu anakuwaga mwepesi, unakuwa so right, ni kama uko kwa maji na ni maji haionekani. Lakini hapa tunakaa hapa kwa sababu tuko na force ya gravity ambayo inatuforce tukae chini. Gwĩ kĩrĩera gĩ gũkũ kĩratũforce gũikara na hiyo tu peke yake ikiondoka, ndio utajua wewe ni kitu hakuna. Ndio utajua ni nini Daudi alikuwa anasema, na wengine wanasema ya kwamba sisi ni mavumbi, na angĩ makoiga tũrĩ igunyũ, twĩ kĩndũ hatarĩ. Hivyo fanyia Bwana kazi na usione mwili wako ikiwa special. Na wakati ambao ujue ya kwamba kuna maisha ambayo ni maisha ya milele na kuna maisha ya hapa, na mwili wa hapa hautoki hapa na huwezi ukarithi ufalme. Bwana atukuzwe. Na ndio hata wakati unaona mwili ambao umekaa vizuri, jihadhari sana, sababu huo katika hiyo kukaa vizuri unaweza ukapoteza yule wa ndani na unaweza ukapoteanwa na ufalme wa milele. Bwana atusaidie, turehemu na tujiweke vizuri sisi wote pamoja na mimi, ili tuweze kuurithi ufalme wa milele. Asante.
Asante sana, barikiwa. Najua tumeweza kunenewa mengi, sikuwa nataka kukata hiyo lesson. Nilikuwa nasikia tu tukitembea vizuri na najua hamjachoka. Nataka tumalizie pale kwa sababu tumeweza kuambiwa kwamba sisi, yani nilirudisha kwamba maisha yetu sio kitu. Usifocus sana katika maisha, angalia vile unavyokaa pamoja na Bwana na uhakikishe ya kwamba unafanya kile ambacho Baba wetu alikufanyia, alikuleta hapo uweze kukifanya. Ushughulike sio mambo yako peke yako na hata ya mwenzako, na haswa kufanya wenzako waweze kupata uzima wa milele. Baba wetu abariki sana. So tutasimama kwa wimbo moja tuweze kufanya matoleo. Wimbo moja, najua masaa yetu imeenda, it is half past. So tutoe matoleo tuweze kuenda mapumzikoni. Hapo ndio tuko sahihi. Wimbo moja tafadhali.
Mambo ya ujanja wa moyo wake huwa machukizo kwa Bwana. Mawazo na nia ya mwanadamu hayampendezi Muumba. Mambo ya ujanja
Cokia ngatho kwa mwema. Bwana mkuu mwenye enzi, uliyetukuka kuliko vyote, mwenye nguvu yote na uweza wote, tumekuja mbele zako wakati huu mwema tena tukikushukuru katika jina la Yeshua. Asanti kwa kipindi kizuri ambacho tumekuwa nacho hapo asubuhi. Umekuwa ni wewe mlinzi yetu na mwelekezi wetu. Sifa zikurudie katika jina la Yeshua. Tunaomba uweze kupokea sifa zetu kwa vile Baba wetu umetuhurumia, ukatufanya Baba wetu watu wa kusikia neno lako siku ya leo. Baba wetu, sifa zikurudie katika jina la Yeshua. Wacha lipate nafasi katika mioyoni mwetu, liwe Baba wetu linatusaidia Baba wetu na kutufaidi wakati ambapo tunapohitaji, na kufanya hivyo, sifa ni kwako katika jina la Yeshua. Tunaomba Baba wetu uweze kupokea shukrani Baba wetu, kwa vile umeweza kutupea hali ya uzima wa mwili na hali.